Hayya 'alal falah.
Taasisi ya Tanzeel Foundation leo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2025 wamefikisha msimu wa 5 wa programu ya Nisomeshe, ambapo huwasaidia wanafunzi mbalimbali mahitaji ya shule katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa likizo. Akizungumza mgeni rasmi wa hafla hiyo ya ugawaji wa vifaa vya shule, diwani wa kata ya Chang'ombe Mheshimiwa Kelvin ameipongeza taasisi ya Tanzeel kwa kuanzisha programu hiyo ikiwa na lengo la kuwasaidia wanafunzi ambao hawana mahitaji ya shule.
Mimi nikiongea kwa nafasi nikiwa kama mwanasiasa kijana mchanga, kwenye hili bashasha yangu au wito wangu ni kwamba tunahitaji watu kama hawa, kwa sababu Mama Samia, rais wetu wa chama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anapambana sana na sekta ya elimu. Tumeona amekuwa akifanya jitihada za maksudi kabisa kujenga madarasa, mpaka tunaulizana haya madarasa yanayojengwa kila siku watakuja kutumia watu gani? Nani anasema hivi kila siku? Maana hakuna shughuli nyingine ya kufanya. Lakini hapana, mama amegundua kwamba ili kujenga nchi nzuri na imara lazima uwekeze kwenye elimu. Kwa hiyo kama mama anafanya hivi, basi pia wadau si tunao mbali, kama wanavyofanya ndugu zetu wa TANZEEL Foundation, na sisi tunahitaji, wapo watu wengi wana uwezo, na kwenye makampuni hasa haya kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility, wanasema kurudisha kwenye jamii. Wanafanya biashara, wanapata faida, basi ni kutenga asilimia fulani ndogo kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo mimi naalika sana wadau, kama mimi kwangu Chang'ombe ninahitaji wadau, nina watu wengi wenye uwezo wa chini, lakini unakuta mtoto mwingine ni amekosa tu kuwezeshwa mahitaji labda ya shuleni, labda uniform, mabegi, madaftari na hata ada yenyewe saa nyingine tu, umeona. Kwa hiyo nikipata watu kama hao, mimi nashauri ni nzuri, na tutajenga taifa ambalo liko imara, watu wanaojielewa, na kwa kifupi wasomi watakuwa wengi na taifa litazidi kwenda mbali zaidi.
Naye mgeni wa heshima katika hafla hiyo Bi Mariam El-Haj amewaasa watu mbalimbali katika jamii wenye uwezo kuendelea kusaidia wanafunzi ambao hawana mahitaji ya kuwawezesha kusoma katika masomo yao.
So it's something ambao ni important na pia kwa wengine ambao wana uwezo ama tuna uwezo wa kuweza kutoa chochote, sio lazima utoe mamilioni, chochote, begi moja mawili pia utakuwa umesaidia, kwa sababu unapomsaidia kijana kwenda shule ni unajenga taifa la kesho, hujui atakuwa nani. Na pia unaweza unaokoa jamii, kwa sababu usipo hawa hawa ambao tutawapuuza leo, kesho tutakuwa kuja kutukaba barabarani ama kufanya vitu ambavyo havipendezi katika jamii. Kwa hiyo swala kama hili ni muhimu, na pia kwa watu ambao wanajimudu ni tuone haya, kwa sababu hao ni vijana wadogo, hawajafika hata kwenye 20 na lakini wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo na sisi wengine pia tujitahidi ili kuweza kuongezea ambako wao wanapungukiwa.
Wakizungumza mara baada ya hafla hiyo, mwenyekiti na naibu mwenyekiti wa taasisi ya Tanzeel Foundation wamesema kuwa walipotoka na walipo sasa ni hatua kubwa.
Na alhamdulillah sisi tayari tuko tunaona mafanikio na challenge ndo zinazokujenga. Yaani zile changamoto ndo zinazokujenga. Tulianza awali na wanafunzi 25 katika kuwasaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Na hata mara ya kwanza kipindi tunaanza ile namna ya ugawaji wa vile vitu tulivyovigawa ni tofauti na hivi sasa ndani ya mara 5 tunavogawa. Manake mara hii package zimeongezeka, wanafunzi idadi yao wameongezeka. Tulianza na wanafunzi 25 wakiwa wamepata kila mmoja madaftari 5. Unlike sasa hivi kwamba tuna wanafunzi takriban 300 na kila mmoja amepata takriban madaftari 10 kwenda mbele na vitu vingine. Mara kwanza tuligawa tu madaftari, kalamu basi, lakini sasa hivi tumegawa full package, madaftari, kalamu, calculator na kadhalika. Lakini pia tumeweza kugawa nje ya madaftari, watu wanaohitaji nauli tumeweza kuwapatia nauli na wao kurudi zao shuleni kama wanafunzi wengine. Kwa hiyo mabadiliko yapo na alhamdulillah tunashukuru na tunaona taasisi inakuwa na watu wanaitikia.
Walillahi alhamd.
Na wanafunzi hawa ambao mnawapatia hivi vifaa vya shule huwa ni kuanzia kidato cha ngapi mpaka kidato cha ngapi?
Sisi awali tunadili na wanafunzi kuanzia kindergarten mpaka form 6 ndio wanafunzi ambao tuna
Kwa hiyo kwa maana ya mihula nani yoyote ile. Okay, sawa sawa.
na tukimalizana nao hapo, wale wanafunzi ambao tumekuwa tukiwasimamia wakafika form 6 tunawasimamia basi katika masomo yao huko chuoni na kuweza kuona katika ushauri tunaweza tukasimama kama walezi wake, kwa sababu ndio tumempatron huyu mtu kutokea mwanzo anapoanza mpaka hivi sasa. Na alhamdulillah kuna wanafunzi takriban 4 hivi sasa ambao wako university na tulianza kuwasimamia tokea wakiwa form 3. Alhamdulillah, ukiona form 3 amaliza form 4, form 5, kuna wengine wamepiga certificate wameenda, na alhamdulillah tumewashauri na wameweza kufanya na kufanikiwa.
Natamani kujua namna mchakato wa kuwapata hawa wanafunzi ambao hizi program za Nisomeshe zinawahusu sana. Mchakato wao huwa mnawapataje?
Kwanza hawa wanafunzi wanapatikana kwa namna nyingi, na namna ya kwanza kubwa ni kwamba sisi kama taasisi tunaishi katika mitaa ambayo tunaishi na watu ambao, yani wanafunzi ambao wana changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba charity begins at home. Kwa hiyo kwanza kabisa sisi kila mmoja wetu katika taasisi anaanza kukusanya katika mtaa wake yule mwanafunzi ambaye anaishi katika mazingira magumu, na tunachukua taarifa zake za ndani kwamba tunamsaili. Tukishamsaili, kama mfano anasema yeye ni yatima, tunahitaji vyeti vya kifo na vitu kama hivyo, matokeo. Kwa hiyo huo ndo mchakato wa kwanza, lakini mchakato wa pili ni kupitia wadau mbalimbali wa taasisi. Pia wanatuletea wale wanafunzi wenye shida, kwamba unakuta tuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa wanatusupport katika jambo hili na majambo yetu mengine, wanatupigia simu na kutuambia. Lakini mchakato wa tatu ni kupitia matangazo, kwa sababu huwa tunafanya vipindi maredioni na kwenye TV. Sasa kupitia pale huwa tunaacha namba zetu za simu na tunaweza kuwafikia wengi zaidi kwa namna hiyo.
Aha, huo ndio mchakato mzima. Na vifaa gani ambavyo mara nyingi huwa ndio tuseme japo ni rahisi lakini huwa mnawapatia hawa watoto?
Mara nyingi kwetu sisi tunagawa madaftari, kalamu, calculator, lula, peni, yani tuseme ni vile vifaa vyote muhimu vya shule, ila tunatamani kusogea zaidi kwenda kwenye viatu vya shule na uniform, japokuwa bado tunajisogeza ili tuweze kufika hapo, lakini inshallah Allah atatufikisha. Lakini mara nyingi ni hivi vifaa muhimu, vitabu, kwa sababu unakuta kuna mwanafunzi anakwambia kabisa mimi sina kitabu, lakini hatuishii kwenye vifaa vya shule na vile vifaa wezeshi, yani mfano kama kadi ya bima. Mfano kama kuna mzazi alikuwa anasema mimi mwanangu hapokelewi shule mpaka awe na kadi ya bima. Kwa hiyo bima afya ile.
Bima ya afya maanake. Sasa
Kwa hiyo pia tumejaribu kwa wanafunzi wachache sana, sio wote, wachache sana ambao walileta malalamiko hayo, lakini wewe mwenyewe ni shuhuda wa leo. Leo tumeweza kugawa pia nauli kwa mwanafunzi mmoja ambaye anaenda kumaliza shule, lakini si muhitaji wa madaftari, kalamu. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuangalia hitaji la mwanafunzi mmoja mmoja mmoja. Hapo pia tumefanikiwa katika hilo na tunamshukuru Mungu.
Sheikh, nataka kujua hisia zako na mapokeo yako kwa programu hii ambayo imeanzishwa siku ya leo.
Kwanza tumefurahi sana, binafsi nimefurahi sana kuona vijana wangu wamepiga hatua mbali kuliko lile ambalo sisi tumewahi kulifanya. Yaani kazi wanayoifanya ni kubwa na ni kazi ya kufurahisha sana kwenye jamii, sababu mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii, basi huyo ndio mtu bora sana katika jamii. Kwa vijana wangu kazi ambayo wameifanya ni kubwa na ambayo inahitaji kusifiwa sana. Angalia nyuso za wale vijana namna ambavyo zina furaha kubwa kwa kupewa kile ambacho wamepewa leo. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu wale ambao wanastahili wamepata na wamepata furaha.
Nao wanafunzi waliopatiwa vifaa vya shule wamewashukuru taasisi ya Tanzeel Foundation kwa kuwakumbuka na kuwapa vifaa vya shule. Unaitwa nani?
Naitwa Adili Asumani Bilali, nasoma Nachingwea,
Unasoma shule gani? Nachingwea. Naitwa hivyo Nachingwea.
Nachingwea Boys,
Nachingwea Boys kusini huko.
Kusini.
Leo hii umefanikiwa kupata nini? Yaani Tanzeel wamekuwezesha kitu gani?
Wameniwezesha nauli ambayo ilikuwa inanipa changamoto kusema kweli,
Ndio. Okay, wakati huu wa kutoka hapa shule.
kutoka hapa kurudi shule.
Na neno lako ni lipi kwa foundation ya Tanzeel?
Kikubwa ni kuwashukuru maana ili jambo maana imenitesa muda mrefu.
Ndio, ndio.
Ila kwa kuwa leo nilijiandikisha kama mwezi wa 11 hivi.
Ndio.
Kuna siku wakanitafuta Waniambia mzazi wako yuko wapi, tukakutana, tukaongea, tukaeleza changamoto.
Ndio. Ndio.
Leo hili wamenifanikisha, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba baada ya likizo kuisha una uwezo kurudi shule?
Na uwezo wa kurudi, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Na mwaka huu unamaliza?
Mwaka huu namaliza mwezi wa 5.
Basi mimi nikutakia kila la kheri.
Inshallah.
Na dadi unaitwa nani?
Airon Suleiman.
Nani?
Airon Suleiman.
Hairun Suleiman. Unasoma wapi?
Tabata Liwiti.
Tabata Liwiti. Darasa la ngapi?
La 7.
La 7. Unamaliza mwaka huu. TANZIL leo wamekupa vitu gani vya shule?
Begi.
Begi na nini?
Madaftari 6.
Ndio.
Peni 4 na pensi.
Mimi nataka uwaambie TANZIL kwamba utasoma na kufaulu katika vitu ambavyo wamekupa, ili uwape motisha na wao waendelee kufanya vitu hivi. Utafaulu?
Ndio.
Utafaulu?
Kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo la kheri sana. Na neno lako la shukrani kwa TANZIL unawaambiaje? Kwani huwezi kuwashukuru? Sogea basi. Washukuru TANZIL basi.
Asanteni kwa mchonipa, nafurahi sana. Tayari.
Haya basi, nenda kaendelee kula vitafunio vyako. Miongoni mwa wawezeshaji ama sponsors wa program hii ya Nisomeshe ni pamoja na Jeria Cake Tools. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya keki. Natamani kujua kwa nini wameona tukio hili la Nisomeshe linawafaa zaidi na wao kushiriki, na kitu gani ambacho wamekiona katika hii program.
Sisi kama Juwayriya Cake Tools tumeona ni tukio ambalo limetugusa kwa sababu ni tukio la jamii na sisi tumetokea huko huko ndani ya jamii yetu.
Ndio.
Hivyo basi katika kuhakikisha jamii inarudi shule, katika kuhakikisha jamii haikosi elimu bora, tumeona sisi kama sisi tuingie tuchangie chochote tulichokuwa nacho ili kuwezesha jambo hili liwe lenye mwendelezo.
Wito wako kwa watu wengine ambao hawaioni fursa hii, hawaioni kama ni sehemu ya wao kuweza kutia mkono wao hapo, ni upi?
Wito wangu nawaambia wote wajitokeze katika kuwachangia TANZIL Foundation, katika kuhakikisha wanasimamia mikakati yao, kwa sababu itakaponufaika jamii yetu yote, pia tumewaandaa viongozi wa baadaye, tumewaandaa watu ambao watatusaidia sisi au jamii zetu au watoto wetu.
Na kuna jambo gani Juwayriya huko special?
Wapi huko?
Juwayriya kuna
Juwayriya Cake Tools. Juwayriya Cake Tools tumewaandalia mengi sana. Tunahakikisha wauzaji wa keki wanapata vifaa bora ndani na nje ya Tanzania.
Kama vipi hivyo?
Kama vile mixers, kama vile easy oven, bakery machines, zote tunaandalia ofisi kila sehemu ya mkoa kila sehemu ya Tanzania.
Na kwa Dar es Salaam wanapatikana wapi?
Kwa Dar es Salaam tupo Magomeni Mwembe Chai na Mbagala za KM, na tutajitahidi tutanue zaidi na zaidi.
Basi mtu ambaye anamtaka Juwayriya anaweza kupataje?
Anaweza kutupata kupitia page zetu Facebook, Instagram na TikTok, Juwayriya Cake Tools. Pia anaweza kututafuta kwa namba za simu 0688 044256.
Basi mimi nikutakie kila la kheri.
Amin inshallah.
Mimi ni Ramadhan Jende.
Hayya 'alal falah.